Tukawa tunaendelea. Kwa hiyo tukasema karibu sana, ahlan wa sahlan, marhaban jamiani. Ana abuna Saimuni fi alkanisa hayatakallamu lugha arabia. Ana abuna Saimuni fi alkanisa, ana mudarisi fi lugha arabia, walakini ana talib fi lugha arabia fi al-istadati maha Yakubu Filistinia. Ahlan bikum, ahlan wa sahlan. Suritu libirikaika, suritu libirikaiki, suritu libirikaikum. Hayatakallamu lugha arabia. Ahibu alnas fi masihayuni wa alnas fi muslimun wa masihayuni. Ahibna alnas fi arabia, Saudi Arabia wa Kuwaitia, Suria, almasri wa Filistiniya. So ahlan wa sahlan. اليوم درست حروف لغة عربية، ألف با تا ثا جام ها خا. ألف با تا ثا جام ha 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 kha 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 kha. So ndio hivyo. Kwa hiyo hii ni herufi ya kwanza, alif ba ta tha. Hii ni jam ha ha. Alif alif ba ta tha jam ha ha. Sasa hapa ambacho kinachoendelea ni kwamba alifu inakuwa ni kafimbaka, ba inakuwa ni kama kakalai, lakini nukta inakuwa chini, huku juu ni kimakosa, ni chini. Halafu ba ta inakuwa ni kalai, lakini hapa juu kuna nukta mbili. Halafu huku ta tha inakuwa ni kalai lakini nukta tatu. Kwa hiyo tunaenda alif ba ta tha, halafu jam ha ha. Hii inakuwa slight ha, ha, ha. Hapa inakuwa ha. So jam ha jam ha ha. Kwa hiyo tunaweza tukaandika tu, tunaweza tukaandika moja kwa moja kwamba hii ni alif, hii ni ba, hii ni ta, hii ni tha, hii ni jam, hii ni ha, hii ni ha. Tunarudia. Kwa hiyo kundi la kwanza tunaenda moja kwa moja. Kundi la kwanza ni alif ba ta tha jam ha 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 ha. Kwa hiyo alif ba ta tha jam ha ha. Hilo ni kundi la pili. Tunaenda kundi la tatu. Kundi la tatu ni dal dhari. Dal dhal. Dal dhal. Kundi la tatu ni dal dhal. Tutaandika Kiarabu tunaandika kutoka kushoto, kutoka kulia kwenda kushoto. Kwa hiyo dal dhar. Kwa hiyo hili ni kundi dal haina nukta huku, halafu dhari ina nukta. Hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo makundi haya tutaenda kundi la kwanza, kundi la pili, kundi la tatu, kundi la nne na kundi la tano. Tukifika kundi la tano tutaanza kuzipatia vowels, yani Fatiha, kasra na wau, ambapo wakati fulani wanaitwa dhimna, wau ambayo inakuwa kama G. Kwa hiyo hii ni alif, ba, ta, tha, jam, ha, kha, dal, dhari. Aha, baada ya hapo tunaingia kundi la nne. Kwa hiyo dali, hili kundi la tatu, dali inakuwa kama ring. Wale wenye magari Suzuki Grand Vitara, Suzuki na magari mengine mnafahamu magari, mnafahamu vifaa vinavyoitwa ring, ring, ring. Kwa hiyo inakuwa ring kama kakarai fulani kwa namna fulani. Kwa hiyo dali hii ndio D. Kwa hiyo hii inakuwa ni dali, hii inakuwa dhali. Kwa hiyo dali inakuwa hii dari, hii ni dari, dari. Dari inakuwa haina nukta huku juu, inakuja hivi, haina nukta juu, lakini dhari inakuja hivi na ina nukta juu. Aha. Kwa hiyo subscribe, subscribe, subscribe kwenye chaneli yetu. Chaneli yetu hii ina mambo mengi sana, ndio maana inaitwa LIBE TZ Learning Desk. Ni deski la kujifunza mambo mengi sana, mambo mengi mno. Kwa hiyo jifunze lugha hizi mbalimbali. Aha. Kundi la nne tunapata herufi inayoitwa zali, inayoitwa rar na zari. Rar ambayo ni ra na zar. Rar na zar. Hii inakuwa kwa hiyo inakuwa rar, rar, zar au za. Kwa hiyo hii ni rar, inakuja haiko kama dari wala dhari, inakuja yenyewe inafanana, inakuja kama kimkwaju fulani. Hii ni rari, hii ni dha, hii ni rari, hii ni zari. Kwa hiyo ra, hii ni ra, ara, rari. Hapa ni zedi, za, zaituni, zaituni, zaituni. Kwa hiyo unaweza zaituni, zaituni. Zai, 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 zaitun. Zaitun inaweza ikawa zaitun, zaitun inaweza kaandikwa za, za, i, tu, zaitun. Kwa hiyo hii inaweza ikawa zaitun, zaitun, za, yi, za, yi, tu, ni. Kwa hiyo zaitun. Kwa hiyo ni jina la mtoto wa kike kwa lugha ya Kiarabu, zaitun, zaitun, zaitun. Utaweza kuvielewa hivi viruga kuunganisha unganisha kadiri ya muda, utavielewa tu taratibu, utavielewa taratibu.
Aha, kwa hiyo sasa kundi la tulikuwa tunaenda kundi la ngapi sasa? Tumeenda kundi la nne, ambalo kundi la nne tumesema kuna rar na zar. Rar na zar, yani rar hii ni r, r hii ni za, z, z, z. Kwa hiyo kundi la tano ni herufi kundi la tano la lugha Arabia, kundi la tano la lugha ya Kiarabu, kundi la tano ni sin shin, sin shin, sin shin. Kundi la tano ni sin shin. Linaandikwa hivi. Ngoja tuandike kwa maandiko yanayoonekana vizuri. Kwa hiyo subscribe channel yetu ya YouTube, ina mambo mengi. Kwa hiyo sin unaandika hivi hivi hivi. Hii ni sin, sin ambayo ni S. Hii inakuwa ni S. Sin, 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 S, sin. Halafu shin inakuwa kama yenyewe, lakini tofauti inakuwa na, kwa hiyo hii inakuwa sin, hii shin. Tofauti ni hivi tu vidoti. Kwa hiyo sin, kwa hiyo hii inakuwa ni sin, hii ni shin, sin, shin, sin, shin, sin, shin. Kwa hiyo kama ni sin shin, maana yake hii ni s, hii ni shi, shi, shi. Shukrani, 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 shukrani inaweza ikawa hivi shukrani, shukuran, shukran, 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 shukran. Hapa kuna wau ambayo ni u, kwa hiyo hii ni shu, halafu hapa ni shukran, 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 shukran. Inaweza ikawa hivi shukran, halafu ara hii inakuwa shukran. Hapa inaweza ukaweka u shukran, shukran. Hii ni eni, hapa ni eni, shukran. Halafu tunaweka fatiha ya kuonesha kwamba kwa hiyo hii ni shu, shu, hii ni kra, shukran, kran, shukra, shukra, shukran, shukran. Hii ni ara, ara, hii ni eni. Kwa shukran, shukran, shukran. Shukran jazilan means thanks or thank you very much. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu ni logic tu. Hakuna ugumu, ni logic. Ukisha master namna herufi hizi zinavyojipambanua unaweza ukaelewa. Kwa hiyo sasa tumemaliza hatua ya kwanza. Katika hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Kwa hiyo ninachotaka kumalizia misingi ya somo la lugha ya Kiarabu, tunakwenda sasa kuandika au kujifunza vowels. Vowels zitakufanya uongezee na au upate neno rasmi. Itakufanya uweze kupata maana sahihi ya neno unaloliandikia. Kwa mfano hapa kuna kitu kinaitwa alphabets. Arabic language ina tuseme Arabic vowels. Arabic vowels, Arabic vowels au vowels za Kiarabu. Vowels za Kiarabu. Vowels za Kiarabu zinaandika katika mtiririko huu kwamba zinaandikwa katika mtiririko huu kwamba kuna hii hapa alama. Hii alama inaweza ikafanya kazi kama fatiha. Fatiha. Alafu kuna alama nyingine inayofanya kazi kama kasra. Inakuwa ni ile ile alama kasra, lakini tofauti zinakuja katika masuala ya position. Kwa hiyo fatiha, kasra, fatiha, kasra, fatiha, kasra, fatiha, kasra. Halafu herufi amini vowels nyingine, vowel inaandikwa hivi. Hii inaitwa wau. Wau. Hii ni wau. Kwa hiyo tunakwenda fatiha, kasra, wau. Fatiha inakuwa juu ya herufi, kasra inakuwa chini ya herufi, wau inakuwa juu ya herufi. Hiyo ndio tofauti. Sasa nitakuonesha mfano. Kwa hiyo hii tumesema hii inaitwa fatiha, hii kasra. Kwenye shape vyote vinafanana shape. Fatiha, kasra, wau. Fatiha, kasra, wau. Na kishapo sasa tunakwenda sasa kuzipa kila herufi ya Kiarabu. Sasa tunaenda kuipatia vowel ili neno liweze kusomeka vizuri. Aha. Na hizo vowels katika lugha ya Kiarabu there are three vowels. Kuna vowel tatu katika lugha ya Kiarabu. Go to go, subscribe, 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 bonyeza kitufe hicho chenye maandishi mekundu kilichoandikwa subscribe. Sasa hapa tunakwenda. Kwa hiyo kuna hatua ya kwanza ya alphabets. Kama kuzifahamu alphabets ni wazi, ziko nyingi, ziko nyingi hatujazimaliza, lakini nimeona tukomee kwanza hizi herufi tano, halafu tuzipe vowels, halafu baadaye ukishazifahamu ndo hapo utaweza kuongeza vowels taratibu taratibu taratibu, utaweza kuzifahamu, wala hakuna shida yoyote, hakuna shida yoyote kabisa, utazielewa vizuri sana, vizuri vizuri vizuri. Haya, sasa tunakwenda go to go, subscribe, bonyeza kitufe hicho. Sasa tunaenda kuandika kuzipa vowels. Tumesema kuna vowel ya kwanza inaitwa Fatiha, hiyo ina kwa hiyo Fatiha nilikuwa sijamalizia. Hii Fatiha, Fatiha inafanya kazi kama a. Fatiha ni a. Halafu hii kasra inakuwa na shape ile ile isipokuwa itakuwa chini ya herufi. Hii kasra inafanya kazi kama E katika lugha ya Kiarabu. Halafu wau inafanya kazi kama U. Kwa hiyo fatiha ni A kwa Kiarabu, kasra ni E kwa Kiarabu, halafu wau ni U. Kiko kama kiji wau. Kwa hiyo fatiha ina play part kama A, inafanya kazi kama A, kasra inafanya kazi kama E, wau inafanya kazi kama U. Nafikiri hapo tumeelewana. Kwa hiyo katika lugha ya Kiarabu Fatiha ambayo ni Fatiha hii ni A. Kasra inakuwa vile vile isipokuwa itakuwa chini ya herufi, utaoneshwa. Hii ni kasra inafanya kazi kama E. Halafu wau inafanya kazi kama U. Kwa hiyo sasa hii ni A, E, U. Kwa hiyo hii ikiwa juu ni A, ikiwa chini ni E. Ikiwa juu ni A, ikiwa chini ni E. Halafu kwa hiyo A, E, U. Hii wau kinakuwa kama kiji fulani G. Wau ni U. Go to go. Subscribe, subscribe, subscribe. Sasa basi, katika mazingira hayo tunakwenda sasa moja kwa moja kuandika kuzipa sasa matumizi sasa. Matumizi ya vowel. Matumizi ya voweli za Kiarabu. Matumizi ya voweli za Kiarabu. Sasa tumesema hii ni Fatiha ikiwa juu. Hii ikiwa juu ni Fatiha. Subscribe, subscribe, subscribe. Don't move away from this channel. Subscribe. Kwa hiyo hii hapa ai ni Fatiha. Hapa hii ikiwa chini ni kasra tumesema. Halafu hii hapa inaitwa wau. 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 Hii inaitwa wau. Sasa basi tunaenda. Kwa hiyo tusema hii ni alif. Kwa hiyo hii ni alif. Alif tuipe sasa Fatiha. Tukipa Fatiha inakuwa a. Alif tukiipa kasra inakuwa i. Alif, alif tukiipa wau inakuwa u. Kiarabu kitamu sana, kiko simple sana. Kwa hiyo basi, kwa hiyo hii ni, ukiandika hivi, hii ni a, hii ni i, hii ni u. Kwa hiyo a, i, u. Fatiha tumeweka juu imekuwa a. Alif tumeweka kasra tumeweka chini ya alif imekuwa i. Wau tumeweka juu ya alif imekuwa u. Wau. Kwa hiyo twende labda herufi nyingine ya mwisho, alafu tutaendelea wakati mwingine. Kwa hiyo tukiandika hivi, hii ilikuwa ni ba. Ba. Kwa hiyo tukiandika hivi, hii inakuwa ni ba. Hii hapa tukaweka kasra chini, kasra huku inakuwa, kwa hii ni ba, hii inakuwa b. Halafu tukiandika hii wau tukaiweka juu inakuwa bu. Kwa hiyo ba, bi, ba, bi, bu.
Ba, ba, bi, bu. Ba, bi, bu. Karibu sana ndugu mtazamaji. Kwa hiyo endelea kufuatana au kufuatilia kipindi hiki cha YouTube, subscribe, na peji zangu zote ziko live YouTube na Facebook. Andika maoni yako, tembelea kwenye channel yangu ya YouTube. Link yake nimeiweka hapo, utaweza kunipata. Mungu akubariki katika yote. Subscribe, share, comment, usiende mbali sana na channel hii. Shukrani wa anta shukrani jazirani ana abuna Simoni fi alkanisa maasalama ilalika. Shukrani wa anta shukrani wa antum. Jifunze lugha ya Kiarabu na vipindi vingine tutaangalia mwendelezo wa herufi zote tuzimalize. Mungu akubariki sana.